Tumeitana hapa ili kupeana taarifa. Tunazo taarifa mbili kwa jioni ya leo. Taarifa ya kwanza, mtakumbuka kwamba tarehe 25 Januari mwaka huu 2021 liliripotiwa tukio la mauaji ya mwanamke mmoja ambaye alifahamika kwa jina la Anna Edward mwenye umri wa miaka 44, mkazi wa kona ya A to Z, kata ya Mateves, halmashauri ya jiji hili la Arusha. Na kama mtakumbuka, na naamini mnakumbuka kwa sababu tulikuwa pamoja, tukio hili lilileta taharuki, na siku ya tarehe 31 baadhi ya kina mama walifunga barabara kwa kama njia ya kuweza kufikisha kilio chao, manunguniko na malalamiko kwa serikali juu ya mauaji ambayo yalikuwa yametokea hapa jijini Arusha katika vipindi tofauti tofauti. Na nililazimu kufika pale kuzungumza, na niliahidi kwamba waendelee kuliamini jeshi la polisi na kwamba majibu ndani ya muda mfupi yatapatikana. Nipende kuwafahamisha umma, lakini wakazi wa jiji la Arusha, jeshi la polisi lilifanya kazi ya uchunguzi kufuatilia matukio yote ambayo yalionekana kulalamikiwa, hasa haya ambayo yalihusisha mauaji ya kina mama. Na tarehe 27 mwezi wa kwanza 2021 majira ya saa 9:30, timu maalum ya wapelelezi kutoka ofisi ya kamanda wa polisi mkoa waliweza kumkamata mtuhumiwa mmoja aliyefahamika kwa jina la Mbise Sanare Lekumo mwenye umri wa miaka 30. Huyu ni mkazi wa Olasite jijini hapa Arusha, ambapo baada ya kuhojiwa alikiri kuhusika na tukio hilo la mauaji ya tarehe 25 lililomhusisha Anna Edward, lakini aliweza kukiri matukio mengine mawili ambayo yalitokea. Tukio la kwanza lilitokea tarehe 21 mwezi Mei 2019 eneo la Lolovono, halmashauri ya jiji la Arusha. Mtuhumiwa akishirikiana na watuhumiwa wenzake walimuua mwanamke aliyefahamika kwa jina la Stella Daniel mwenye umri wa miaka 22. Tukio hili baada ya kuhojiwa alikiri. Na tukio la pili lilitokea tarehe 16 Januari 2020 eneo la Ngaramtoni ya chini, ambapo walimuua mwanamke aliyejulikana kwa jina la Bahati Prosper mwenye umri wa miaka 35. Baada ya mahojiano aliweza kuwataja watuhumiwa wengine ambaye ni Lembeka Olomorojo mwenye umri wa miaka 65. Huyu ni mkazi wa Usunyai jijini hapa Arusha, na Bashiri Msuya mwenye umri wa miaka 64, huyu naye ni mkazi wa Kirika B, kata ya Usunyai jijini Arusha, ambaye yeye ni mganga wa kienyeji. Na tulipofuatilia kujua chanzo na kiini kwa nini wanafanya matukio haya, ilibainika ni imani za kishirikina ambazo watuhumiwa au mtuhumiwa huyu ambaye nimetangulia kumtaja aliaminishwa akifanya vitendo hivyo anaweza akafanikisha shughuli zake na kujiongezea kipato. Upelelezi unaendelea na mara utakapokamilika tunakusudia kupeleka jalada Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kwa hatua nyingine za kisheria.